Kutumia kadi, huku huduma hii ikitarajiwa kuleta mabadiliko katika sekta ya usafiri humu nchini, ikiwemo ongezeko la mapato kwa wamiliki wa matatu na hata kumaliza visa vya ufisadi.
Baada ya serikali kutoa makataa ya wahudumu wa matatu kutumia mbinu mpya ya kulipa nauli bila sarafu kuanzia tarehe mosi mwezi Julai kama njia moja ya kuimarisha sekta ya matatu, baadhi ya wamiliki wa matatu na abiria wameanza kutii amri hiyo, ingawa tayari wanahisia mseto.
Tunaendelea mbele. So me, as for me as a youth, and I am focused and I know about the Western world. So it's a very nice move in terms of means of transport publicly. So.
Abiria wamekumbana na changamoto mbalimbali kuhusu huduma hii, hasa pale safari inapokatizwa katikati. Wahudumu hawarudishi nauli kwani hakuna sarafu zinazotumiwa.
Tuseme place ka Kayole, subeba Kayole 40, Jogoo 10, Doni mbao. Hii kadi itakuwa inakataje mbao na 10 na mwingine analipa 40 bob? Unaona haiwezi make.
After kuitumia like one month, unaweza kopa fare. Tuseme una fare, unaweza kopa, then una earn points. Vile una top up, una earn points.
Hii si mara ya kwanza kwa mfumo huu wa malipo kutumika humu nchini kwa minajili ya kusawazisha sekta ya uchukuzi wa abiria, lakini awali mfumo huu ulitatizika kutokana na abiria kukosa ufahamu kuhusu kadi hizi au hata kutopatikana kwake katika baadhi ya maeneo yanayotumika zaidi na abiria wa matatu.
Give us a way tupawe nafasi, hata kama ni train, we will own it. So mambo ya kutishwa na mabasi ambayo zitaletwa kutoka wazungu kule, we tell them we are sorry.
Kadi hizi vilevile zinatazamiwa kupunguza visa vya ufisadi haswa kati ya wahudumu wa matatu na maafisa wa trafiki, kwani madereva hawatakuwa na fedha mkononi za kutoa hongo wanapokiuka sheria barabarani. Mohamed Mahmud, KTN Leo.